Nahisi nisafiri niende mbali sana, tofauti na vile ambavyo nategemea nikuangalie. Unafungua malango ya moyo wangu na kunifanya nikuwekee kiti ambacho kinastahili heshima ya kuwa malkia.
Asante.
Afu nishasahau, unajua. Hivi ulikuwa unasemaje?
Mi hata sikumbuki.
Waka vinaungua huko.
Bwana, tutapika vingine.
Kuna njia moja tu ambayo inaweza kumweka Mati salama zaidi na kumweka mbali na wale ndugu zake wa Violet ambao tunafahamu sasa hivi jinsi walivyo na hamu na shauku ya kutaka kujua ni nani ambaye anasumbua ndoa ya mdogo wao. Bwana, kama ni mmoja watu ambao unatamani Mati asiweze kabisa kuingia katika 18 za wanawake na aendelee kuwa salama zaidi huku mahusiano yake na Manyanya yaweze kuendelea, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapo hivi, alafu baadaye hapo like video, kisha kwenye comment section utanipa maoni juu ya kile ambacho nataka nikwambie hapa kuhusiana na movie yetu hii ambayo sasa hivi ilipofikia nadhani patamu zaidi. Sasa moja ya kitu ambacho ni kibaya zaidi kinaweza kikavunja moyo wa Matilda ni kama ikija kutokea hawa ndugu zake na Violet wakaja wakamjua kwamba kumbe Mati ndiyo ambaye anasumbua ndoa ya mdogo wao. Mbaya zaidi, tunafahamu ule moto ambao hawa wanawake wako nao ni mbaya sana kiasi kwamba Mati akijaa kwenye mfumo tu basi tunaweza tukampoteza na akaweza akapitia situation mbaya sana. Tena asiombe ili jambo likatokea. Ila moja tu baya zaidi ambao pengine wanaweza kapelekea Mati akaweza kujulikana na kuweza kuingia katika 18 za wanawake ni huyu Kathe. Kwa maana Keti ndiye mwanamke ambaye anamwonea wivu Mati sana sana sana. Wengine hawajui kwamba Manyanya anatoka na nani, ila Kathe kwa sababu anajua, anatengeneza kila mbinu. Sasa hivi amekuwa ni mtu wa kujaribu jaribu, ni kama vile anabipu kuona ni namba ipi itapatikana. Sasa anajaribu kila mbinu, ikifeli anahamia plan B, akiona imefeli anatafuta mbinu nyingine, hivyo hivyo. Anaamini kabisa kwamba ipo siku moja atakuja kutoboa. Lakini kama akiona mambo yanazidi kuwa magumu zaidi, yani Mati hajai kwenye mfumo, atakachokifanya ni kitu kimoja tu. Tusiombee siku moja ikaja ikajulikana ama Kathe akaja akajuana na hawa ndugu zake na Violet, kwa sababu hawa ndio watu wabaya zaidi. Na kama akijuana nao alafu akajua kabisa kwamba hawa ndio ndugu zake na Violet, akamjua Violet kwamba ndiye mke wa Manyanya, basi huenda hapo hivi mahusiano ya Mati pamoja na Manyanya yakawa 50 kwa 50, kwa sababu kwa maana ya kwamba yakafa au yakaendelea, kwa sababu ya kitu kimoja. Mati mpaka alipo pale ni kwamba Manyanya anadate naye kwa siri sana na hataki Violet ajue kwa namna yoyote ile pale, kwa sababu ukweli ni kwamba hawa hapa ndugu zake na Violet hawana dogo tena. Afadhali aonekane Manyanya ndo anazingua, ila isijulikane kwamba kuna mwanamke ambao wanamjua anamfanya Manyanya au anampa jeuri Manyanya mpaka mwisho wa siku jamaa anamsahau mdogo wao. Hii itatengeneza taswira ya kwamba Matilda ataingia katika shida. Hawa wanawake hawaoni shida kwenda kwa mganga. Hawa wanawake hawaoni shida kumfungia safari Mati na kuja sio tu kumchamba pengine na kumpiga vya kutosha. Hawa wanawake hawaoni haya kumtembelea Mati pengine na kumfanya jambo lolote baya. Haya yote yanawezekana katika hiki kikosi kazi ambacho kimekuja hapa kwa Violet. Japo ni kwamba kuna uhakika wa asilimia zote za kwamba Vai kama akiendelea kuwategemea hawa watu, basi huenda ndio akawa anaiua ndoa yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba Kwa ajili ya ustawi wa ndoa yake, Vai angetafuta namna rahisi na namna ambayo inaweza ikaitengeneza ndoa yake kwa kutafuta solution sahihi, lakini sio kuwatumia ndugu zake ambao wao wanafanya chochote kwamba ikitokea ndoa imekufa ni sawa, hawana shida. Ikitokea ndoa imesurvive sawa, hawana shida. Ikitokea wameharibu wao kwao ni sawa tu, hawana shida yoyote. Hii inatengeneza picha ya kwamba Vai anatakiwa kuwa makini zaidi kwa hawa ndugu zake ambao kiukweli wao hawaoni baya kama wakiharibu au wakitengeneza. Wanachoangalia wao ni kumchamba huyu Manyanya pamoja na kutengeneza wenyewe wanavyodai kwamba ndoa ya Manyanya, ila hali ukiangalia ndoa zao wenyewe zimeshawashinda. Sasa basi, Vai afanye kitu gani ili aweze kuwa salama na ndoa yake isiweze kuingia doa? Hili ndio swali ambalo sio mimi tu najiuliza, lakini hata mwenyewe pia unaweza ukawa unajiuliza kwamba ni mbinu gani ambayo Vai anatakiwa atumie ili kumweka Manyanya karibu naye, lakini pia kuifanya ndoa yake iendelee kuwa stable zaidi. Bwana, hili pia naamini kabisa kwamba inaweza kuwa ni swali ambalo najiuliza. So point ya msingi, wewe tupe maoni yako hapo chini kwamba unadhani nini ambacho Vai anatakiwa kukifanya ili mwisho wa siku ndoa yake iweze kuwa stable. Lakini zaidi usisahau kubonyeza neno subscribe, like video, lakini pia kwenye comment section tuambie kuhusiana na hicho ambacho nimekuuliza.